Kwamba mimi nilipoanza tu kuzungumza kwamba nilipoanza kusikia sikia kwamba jina langu lipo kwenye hiyo listi yao, nilijua nini ambacho nilikizungumza. Kwa hiyo nilichokuwa nataka ni kuhakikisha tu kwamba walininukuu kama ambavyo nimeongea basi.
Kwa hiyo umeona wamekunukuu kama ulivyoongea au wamekosea sehemu?
No, hawajakosea, wameninukuu kama nilivyoongea. Sasa
Vipi kwenye hiyo barua? Manake tumeona shauri lako ni kama yanafanana na swala la Wilson Oruma. Pengine Yanga wamesema kuna matukio mengine ambayo ishapita huko pia wameorodhesha huko, au ni moja tu ambayo wameliweka?
Hapana, kwangu mimi ni hilo moja la mechi ya Yanga na Mbeya City, ndio hilo moja tu, hakuna lingine ambalo wameweka. Sasa sijajua kwa Oruma huko ikoje, kwa sababu pia yeye pia hiyo barua yake sijaiona, lakini kwa ile ya kwangu ambayo nimeitia macho kidogo, ingawa sikuitazama sana kuisoma sana, lakini kwa kile ambacho nimekiona wamenukuu tu sehemu moja, kwa sababu pia mimi ambacho nilikuwa nataka ni kuona sehemu ambayo wamenukuu kwamba nimekosea ni wapi. Kwa hiyo nilipoona tu ile sehemu ambayo wameninukuu mimi, basi nikakabidhi barua kwa mwanasheria na yeye sasa ndo atajua namna ya kuifanyia kazi na kuwasiliana na Young Africans, na tutajua sasa nini kitakachotakiwa kuendelea hapo.
Na kile ambacho kimeandikwa kwa ujumla, lakini kuna option ambayo inasema labda unatakiwa uombe radhi na pia kuna sehemu ambayo imeonyesha kwamba wanahitaji kiasi cha pesa bilioni kadhaa, kwa sababu kwa Oruma imekuwa bilioni 10, kwako imeandikwa bilioni ngapi?
Pale amesema anatakiwa kulipa fidia bilioni 5 kwa sababu ya kuichafua klabu ya Young Africans. Lakini sasa itakuwa hivyo, ina maana kama ikitokea sasa wao, kama ni kesi ikitokea labda nimeshindwa kutoa hoja zinazoeleweka, kwa sababu kwenye kile ambacho nakilalamikia ambacho mimi nimekisikia ni uchambuzi wa ile mechi. Sasa pale kuna vitu vingi, kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna majadiliano ambayo watayafanya sasa na mwanasheria, yatafanyiwa uchambuzi pia kisheria kama ambavyo sheria zinazungumza, na nafikiri baada ya hapo kitajulikana tu, lakini wamezungumzia issue ya mechi moja tu, lakini kwenye fidia pale ni bilioni 5.
Naam, kama ambavyo mnafahamu sakata la Yanga kushtaki wachambuzi kuhusiana na ile kauli ambayo wao wanahisi ni kwamba waandishi wa habari au wachambuzi walisema kwamba Yanga wana nunua michezo kwa maana ya kupanga matokeo limeendelea kuchukua sura mpya mara baada ya Wilson Oruma, sasa imeenda kutua kwa Alex Ngereza ambaye ni mtangazaji wa TV3. Sasa moja kwa moja na mtafuta hapa Alex Ngereza ili tuweze kuzungumza kuhusiana na kinachoendelea kwa sasa, nini ambacho kiendelea kwake. Tuenda kupata mengi kutoka kwake. Ngereza, habari ya muda huu na unaendeleaje ndugu yangu?
Asante, nashukuru Mungu kwamba na vizuri niambie.
E bwana, safi kabisa bwana, nimekutafuta ya najua we ni mwandishi mwenzangu na nimesikia taarifa kuhusiana na swala la ambalo limetoka kwa Yanga kuja kwako, ni kwamba Yanga amekuletea demand notes. Watu wanataka kufahamu pengine kwa upande wako ni kitu gani ambacho kimetokea?
Kweli nimepokea barua ya Yanga. Ni barua ambayo kuna vitu imeeleza pale kuhusiana na masuala mbalimbali tu ambayo niliwahi kuzungumza kwenye mchezo wa Yanga na Mbeya City. Ni kitu ambacho wamekinukuu pia pale, ilikuwa ni video moja ilirekodi, lakini pia wamenukuu maneno pale ambayo nilikuwa nimeongea. Lakini sasa ni barua ambayo tayari ipo kwa mwanasheria. Mimi kuizungumzia sana sitaizungumza sana, lakini tayari kwa mwanasheria inafanyiwa kazi, na nafikiri kwa yale ambayo Yanga waliandika yeye atayatazama, ambayo linatakiwa kujibiwa tutajibu, ambayo linatakiwa labda kuachwa litaachwa, lakini barua imepokelewa na tayari kwa mwanasheria.
Na ni kwamba vipi kwenye hiyo barua? Manake tumeona shauri lako ni kama yanafanana na swala la Wilson Oruma. Pengine Yanga wamesema kuna matukio mengine ambayo ishapita huko pia wameorodhesha huko, au ni moja tu ambayo wameliweka?
Hapana, kwangu mimi ni hilo moja la mechi ya Yanga na Mbeya City, ndio hilo moja tu, hakuna lingine ambalo wameweka. Sasa sijajua kwa Oruma huko ikoje, kwa sababu pia yeye pia hiyo barua yake sijaiona, Lakini kwa ile ya kwangu ambayo nimeitia macho kidogo, ingawa sikuitazama sana kuisoma sana, lakini kwa kile ambacho nimekiona wamenukuu tu sehemu moja, kwa sababu pia mimi ambacho nilikuwa nataka ni kuona sehemu ambayo wamenukuu kwamba nimekosea ni wapi. Kwa hiyo nilipoona tu ile sehemu ambayo wameninukuu mimi, basi nikakabidhi barua kwa mwanasheria na yeye sasa ndo atajua namna ya kuifanyia kazi na kuwasiliana na Young Africans, na tutajua sasa nini kitakachotakiwa kuendelea hapo.
Na kile ambacho kimeandikwa kwa ujumla, lakini kuna option ambayo inasema labda unatakiwa uombe radhi na pia kuna sehemu ambayo imeonyesha kwamba wanahitaji kiasi cha pesa bilioni kadhaa, kwa sababu kwa Oruma imekuwa bilioni 10, kwako imeandikwa bilioni ngapi?
Pale amesema anatakiwa kulipa fidia bilioni 5 kwa sababu ya kuichafua klabu ya Young Africans. Lakini sasa itakuwa hivyo, ina maana kama ikitokea sasa wao, kama ni kesi ikitokea labda nimeshindwa kutoa hoja zinazoeleweka, kwa sababu kwenye kile ambacho nakilalamikia ambacho mimi nimekisikia ni uchambuzi wa ile mechi. Sasa pale kuna vitu vingi, kwa hiyo nafikiri kutakuwa kuna majadiliano ambayo watayafanya sasa na mwanasheria, yatafanyiwa uchambuzi pia kisheria kama ambavyo sheria zinazungumza, na nafikiri baada ya hapo kila kitu kitajulikana tu, lakini wamezungumzia issue ya mechi moja tu, lakini kwenye fidia pale ni bilioni 5.
Bilioni 5 ambazo uzitoe wewe sasa kwa maana Alex Ngereza.
Kwa sababu wamenishtaki, wameniandikia barua mimi, kwa hiyo natakiwa nilipe bilioni 5 ikitokea labda sijatoa maelezo ambayo yanaeleweka kwenye kile ambacho nilikizungumza.
Hizo bilioni 5 kweli unazo Ngereza au utazitoa wapi?
Sasa bilioni 5, wewe mimi sina bilioni 5, mimi bilioni 5 sina. Sasa unaweza kukuta labda hata hao watu, yani ujue hela, yani kwanza ujue kitu kimoja, yani unaipata hela ukiwa una shida nayo. Ila ukiwa una shida nayo hauwezi kuiwaza sana. Lakini kwa swala la bilioni 5, mimi of course sina bilioni 5. Hata kama watanipeleka baba nifunge tu basi kama ni hivyo, lakini mimi bilioni 5 sina. Sasa nazitoa wapi? Hiyo bilioni yenyewe sijawahi kuishika. Haya, iacha tu kwamba ya kwangu, yani ya mtu sijawahi kwenda kuishika, hata kuiona kwamba hii ni bilioni jamani. Sijawahi kuiona. Sasa mimi niitoe wapi? Nafikiri wao wameandika tu wakiamini kwamba hiyo ina wakiona kwamba labda kwao ni fedha ambayo inatosha, lakini unajua vitu pia viko kisheria.
Ndio.
Lazima hata mtu ambaye unamshtaki pia sheria pia nayo inatazama kipato cha huyo mtu na nini na mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo ni swala ambalo liko kisheria, nadhani litajadiliwa kisheria na majibu yatapatikana tu, wala hamna shida.
Ilivyoonekana barua sasa unaisoma, we binafsi ulipokeaje, tofauti na makaratasi mengine ambayo yalikuwa sio ya kisheria? Kwako ulivyoona hii inamuhusu Alex Ngereza, sasa hii inatakiwa alipe bilioni 5, wewe binafsi uliipokeaje na ilileta tafsiri gani hasa kwako ulivyoiona?
Uzuri ni kwamba mimi nilipoanza tu kuzungumza kwamba nilipoanza kusikia sikia kwamba jina langu lipo kwenye hiyo listi yao, nilijua nini ambacho nilikizungumza. Kwa hiyo nilichokuwa nataka ni kuhakikisha tu kwamba walininukuu kama ambavyo nimeongea basi.
Kwa hiyo umeona wamekunukuu kama ulivyoongea au wamekosea sehemu?
No, hawajakosea, wameninukuu kama nilivyoongea. Sasa kwa sababu pia mimi nimesoma uandishi wa habari na utangazaji, naelewa ethics za uandishi, kwa hiyo hainipi shida. Kwa hiyo mimi hata hainisumbui kwa sababu najua ambacho nilikiongea, na hata wewe ukipata nafasi ya kupata yale maudhui wala huwezi kuona kama kuna shida. Kwa hiyo nadhani kuna sehemu tu watu wameshindwa kuelewa. Nadhani kwa sababu pia itakuwa ni swala la kisheria, pia tutajadili vizuri, tutapata room ya kujitetea na nini. Naamini kila kitu kitakuwa vizuri, lakini mimi ni kuahidi tu kwamba hakuna ambacho kitaenda vibaya. Iwe ni kulipa bilioni 5 ama vipi, tutajua tu, lakini hakuna ambacho kitaenda vibaya.
Wilson Oruma aliambiwa siku 3 au amekamilisha vitu kadha wa kadha. Wewe umeambiwa siku gani, siku ngapi wewe umekamilisha hivyo vitu?
Of course hiyo sehemu sijaiangalia kama nimepewa siku ngapi, lakini kwa sababu kwa mwanasheria ataniambia.
Kwa hiyo mwanasheria hajakwambia kwamba anatakiwa jambo fulani, pengine masharti anasemaje?
Kwanza ile barua mimi nimeipokea leo na ameniambia yeye anaenda kuipitia, alafu ataniambia kipi cha kufuata cha kinachotakiwa kuendelea. Kwa hiyo yeye kwa sababu anaipitia, nafikiri kesho atanipa majibu sasa ya nini tunafanya na tunaanzia wapi tunamalizia wapi.
Kwa ina maana ulikuwa na uoga Alex Ngereza, mara ukutaka hata kuisoma sana ukaona a ili swala mimi itanichanganya.
No. Hapana. Hapana, mimi sikuwa muoga. Nilichokuwa nataka kuangalia mimi ni walichoninukuu mimi ni kipi basi.
Na bilioni 5 tu ndio ikakuchanganya.
Ah, mimi hata kwenye hata ile haijanichanganya kwa sababu najua haipo. Sasa unajua kwa mfano sasa ukiambia nakupiga faini ya shilingi milioni 5, lazima nitaanza kuwaza kwa sababu hiyo hela sinajua ninaweza kuipata. Umeelewa? Kwa hiyo nitaanza kuwaza na nikitoa hii hela milioni 5 mimi nitakuwaje? Au labda nikiitafuta nikiipata itakuwaje? Lakini milioni 5 shehe sina. Sasa niwaze kitu ambacho sina. Hiyo haipo hiyo. Mimi siwezi kuwaza kitu ambacho sina. Yaani huwa nawaza kile ambacho ninacho. Kwamba nikikitoa nitaathirika vipi? Lakini kitu ambacho sina kabisa, yani siwezi kukiwaza. Mimi waze bilioni 5 wakati sina uwezo wa kuishika. Inawezekana hata kwenye maisha yangu yote nisije kushika hiyo bilioni 5. Sasa mimi leo niumize kichwa bilioni 5 shehe, haiwezi kutokea. Kwa hiyo siumizi kichwa na bilioni 5 kwa sababu sina hiyo pesa na siwezi kuwa nayo. Kwa hiyo haiwezi kuniumiza kichwa.
Wilson Oruma amesema sipigi magoti na wala siombi radhi. Kwa upande wako unaomba radhi au utapiga magoti au utafanya nini?
Ah, hiyo sasa hiyo ni baada ya kujua sasa, hiyo ni baada ya mwanasheria yeye kuipitia na kunipa na yeye kutoa tafsiri yake kisheria. Tutakaa ndo nitasema sasa naomba radhi ama nafanyaje, lakini kwa elimu yangu ambayo ninayo, naamini nilichokiongea hakina shida.
Hamna shida kabisa.
Ambacho nimekiongea hakina shida. Kwa hiyo hata kama tutapelekana popote pale tutapelekana tu, lakini nilichokiongea hakina shida.
Kabisa kabisa. Ngereza, unaongea una hofu yoyote kuhusiana na hicho alichoandika Yanga?
Mimi nilichokiandika ambacho nimekiongea, alimradi wameninukuu kama ambavyo nimeongea, basi hakuna shida. Mimi sioni shida kwa sababu nilichokiongea ndicho walichokinukuu na hicho ndicho ambacho mimi nakiamini kwamba kiko sahihi.
Na watu mara baada sasa ya kwamba wamesikia taarifa hizo, kuna baadhi ya watu ambao hata uwategemei unajikuta pengine wanakuwa against na wewe au wanakuona kama kituko hivi. Hakuna watu aina hiyo ambao umeshuhudia wakiona Ngereza bwana hivi na hivi, vitu kama hivyo hujakutana navyo?
Kwanza kabisa hili jambo mimi halijanishtua. Kwa hiyo wengi walikuwa wananipigia simu kuniuliza tu, kwa hiyo unafanyaje, kwa hiyo unafanyaje, kwa hiyo unafanyaje? Na wengi wao ambao wamenipigia simu wao ndio wanaonekana kuwa na hofu kuliko mimi. Lakini sasa sijajua watu walichukuliaje, ila mimi kweli haikuwa inanipa hofu, na ndio maana watoto hata wananipigia nilikuwa nawaambia bwana, ikuja itashughulikiwa, tutajua namna ya kufanya, tutajua namna ya kufanya. Kwa hiyo wala halina shida. Mimi naamini kwamba ni jambo tu, ni changamoto tu za kwenye kazi hizi ambazo huwa zinatokea. Yaani sisi ni kama wachezaji wa mpira wa miguu, kwamba kila mchezaji anakuwaga na uelewa wa tofauti kwenye mpira huo huo mmoja. Yaani kila mtu anakuwa na football IQ yake, kila mtu anakuwa na uelewa wake kama mchezaji. Ndipo hata sisi pia kwenye uchambuzi ndo na watu ambao wanatusikiliza kwamba kuna mtu atakwambia Ngereza anachambua vizuri, mwingine atakwambia Ngereza anachambua vibaya, mwingine atakwambia huyu labda Jumayo ni mtangazaji mzuri, mwingine atakwambia si mtangazaji mzuri. Kuna mwingine hata kutafsiri tu maandishi anashindwa. Na ndio maana hata shuleni unakuta mtu mnafundishwa darasa moja, lakini kuna mwingine anaweza kuna mmoja anajua sana, mwingine hajui sana, kuna mwingine anajua kuandika, mwingine hajui kuandika, kuna mwingine anajua kutafsiri vizuri, kuna mwingine hajui kutafsiri vizuri. Na sheria hizo hizo pia hata kwa wanasheria, kuna mwanasheria ambaye ni mkali sana kutafsiri vifungu vya sheria, kuna mwingine sio mkali kwenye kutafsiri vifungu vya sheria. Kwa hiyo hiyo pia ndio imesababisha pia hata walioninukuu pia pengine hawakuelewa nilikuwa namaanisha nini, ndio maana ipo. Lakini kwa sababu sasa wameleta kwenye swala la sheria, naamini kwamba litapitiwa vizuri na tutajadiliana, tutajua namna ya kufanya na kila kitu kikaa vizuri.
Kwa hiyo mwanasheria akisema uombe radhi utakuwa tayari, na akisema twende mahakamani utakuwa tayari.
Chochote atakachokisema nitakuwa niko tayari, kwa sababu najua yeye anajua zaidi mambo ya kisheria tofauti na mimi vile ambavyo najua.
Yote katika yote sasa, kuna kitu ambacho nahisi pengine kuna tishio la waandishi wa habari kutishiwa ili wasiwe na uhuru wa kutoa maoni yao katika hiki ambacho kinaendelea kwa sasa.
Sijajua sasa kwa wengine watakuwaje, lakini mimi siwezi kuacha kutoa maoni kwa sababu eti nitaandikiwa barua. Mimi siwezi kuacha. Kwa hiyo itategemea sana mtu atalichukuliaje. Ambaye ni muoga ataacha, lakini ambaye anaamini kwenye kile ambacho anakifanya ataendelea kufanya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hivi ni vitu ambavyo vinahitaji zaidi uelewa pia wa mtu. Kwa mimi binafsi, kisehemu ambayo naona kuna changamoto nitasema, Sehemu ambayo naona kuna uhalisia nitasema. Kwa hiyo nitazungumza kile ambacho kitakuwepo kwa wakati huo bila kujali kwamba nitaletewa barua ama sitaletewa barua. Kwa hiyo ambaye ataacha ni yeye, kwa sababu labda tu watu tunatofautiana hivyo, lakini mi naamini kwamba chochote ambacho nitakiona ni sahihi, ukisema ukweli nitakisema ukweli na mambo yatakuwa tu hivyo, wala siwezi kuogopa kwa sababu eti nitaandikiwa barua.
Lakini imekupa angalau kuwa na tahadhari huko mbele ya safari kwamba kumbe tunawindwa kwa namna hii na namna ile, kwamba pengine baadaye sije kateleza tena kurudia tena hiyo ya kuandikiwa barua, pengine kuna tahadhari
Kwanza mimi hiyo mpaka sasa hivi siwezi kusema nimefanya kosa. Yaani mimi kwanza sioni kama nimefanya kosa mpaka sasa. Kwa hiyo ngoja tu tulisikilize litakuwaje kisheria, lakini mimi naamini kwamba bado sijafanya kosa.
Basi Ngereza, mimi nikushukuru sana. Kama una chochote cha kumalizia?
Hamna, tusubiri tu, tutapeana tu update ya ambacho kitaenda kufanyika, wala hamna shida.
Na pengine mwanasheria unatarajia kukutana naye lini?
Hiyo tunakutana kila siku.
Mara baada ya hiyo barua sasa, pengine
Ameniambia kesho jioni tutawasiliana, tutanani.
Basi mimi nitakutafuta mara baada ya kukutana na mwanasheria ili angalau nijue mwanasheria sasa kuna hatua gani zinaendelea.
Haina shida ndugu yangu, tutawasiliana.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Haya.
Naam, ni Alex Ngereza huyo tulikuwa nazungumza naye kupitia Like Media. Tulikuwa nazungumza kuhusiana na swala ambalo linaendelea kwa sasa. Ni moja kati ya wale kwa maana ya wachambuzi watatu ambao walitajwa na Ally Kamwe kwamba wataenda kushtakiwa. Sasa hatujajua ni mchambuzi gani ambaye anafuata hapo baadaye kwenye masuala mazima ya hayo ambayo wao wanazungumza kama ni kuizungumzia Yanga kwamba inapanga matokeo. Nini ambacho kitatokea? Ni mwamuzi, ni mchambuzi gani ambaye atafuata mara baada ya Ngereza pamoja na Wilson Oruma kushtakiwa juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi kinachohusu kuhusiana na wachambuzi kuichafua nembo ya Yanga, brand ya Yanga. Nimezungumza na Ngereza, yeye hana hofu. Hofu pengine uwe nao wewe ambao unasikiza sasa hivi, pengine hofu na wasiwasi, lakini yeye anasema yuko sahihi kwa kile ambacho akizungumza.